Kuwika kwa jogoo ndio kulimkurupua kutoka kitandani. Kijana akaamka na kujipindua sarakasi akakaa kitako. Alipiga miayo kadhaa kabla hajatupa macho kwenye drawer na kuiona bahasha juu yake. Bahasha iliyobeba vyeti vyake vya shule mpaka chuo kikuu. Aliishika ile bahasha akavuta pumzi ndefu kisha akatikisa kichwa chake kwa masikitiko. Akainua macho yake na kuiangalia picha iliyopiga siku ya mahafali yake. Hapo akasikitika na kuachia msonyo mkali sana. Ni mwaka wa pili sasa tangu ahangaike huku na huko kutafuta kazi bila mafanikio yoyote yale. Ameshafanya sana ajira za kujitolea lakini amechoka. Kudadadeki maisha haya. Hapa naenda zangu kijiweni. Kijana aliamka mkuku mkuku akaingia bafuni kuoga na muda huo simu yake inaita akapokea. Wewe mbwa uko wapi? Hii boda unajua nitamwachia mtu mwingine ujue. Oya chap nakuja mzee, chap niko hapo. Unalala sana mzee baba. Nakuja Side, una ratiba gani kwani? Wewe uelewi nini sasa hapo? Ukiona nakuchangamsha hivyo ujue kuna kiumbe ashaumia anataka kuja geto babu. Basi Nasibu au kama wanavyomuita mwenzake Chibu akatoka chumbani kwake akakutana na mama yake, akamsalimia na mama yake akaitikia. Marahaba mwanangu, jembe langu hilo. Leo vipi? Unaenda kuhangaikia hangaikia kwenye huko ofisi za watu? Mama bwana, mimi ngoja nitulie kwa leo. Nachoma nauli kila siku ujue, kila wiki. Hii wiki nitacheki tu mtandaoni mama yangu. Si unajua dunia siku hizi iko mtandaoni mama yangu. Haya, kwa hiyo unaenda kwenye bodaboda sasa hivi au? Sasa nitafanyaje mama? Umri huu kumuomba mzee hela ya vocha kila siku aibu mama yangu. Ni kweli, Mungu akutangulie basi mwanangu. Mimi nakuombea eh? Amina mama. Haunywi hata chai? Mama, mimi nitakunywa huko huko. Kwa mwangalifu basi barabarani mwanangu eh? Sawa mama. Alijibu Chibu na muda huo anakata kona kadhaa mbio kuwahi boda ya Dewaka kwa Side Boy mzee wa kimejio. Amefika mkuku mkuku na hema, Side Boy akashuka kwenye boda akamrushia funguo. Fala sana wewe, umenichelewesha kinoma yani. Bibi wangu anakuja ndo yuko njiani. Alijibu Side na muda huo anatoka nduku ikiwahi geto. Yaani wewe jamaa ngono asubuhi asubuhi yote babu vipi? Achana na maisha yangu. Alijibu Side na muda huo anaishia zake mbio kwa piskali aliyoipa funguo itangulie geto. Hiyo pisi haina kwao nini? Aliuliza Mwaisa Mtumbadi. Aisee, kidogo niulize na mimi. Dimu asubuhi yote ikatimba geto? Au mwanafunzi anaenda shule ndo kaishia geto kwa msela? Alioji Chibu. Oya, huyu msela atakuja kufungwa ujue. Alisema Mwaisa. Atafungwa kweli ujue, anapenda sana vitoto vya shule huyu. Chibu na Mwaisa ndio walikuwepo kijiweni muda ule. Si muda Chibu akapata abiria. Alikuwa jamaa fulani hivi hawafahamiani sana, ila alishambeba mara kadhaa kumpeleka Kariakoo kutokea Kurasini ufundi. Kaka mwanangu leo hujachangamka kabisa yani. Chibu alimuuliza yule jamaa, maana ni mwongeaji balaa. Sasa siku ile alikuwa tofauti. Kwa nini jomba? Basi tu. Unajua nini mwanangu? Niambie mzee. Twende ukanishushe hapo ofisini nikupe dili blood wangu. Dili dili kweli mzee? Wewe tu mzee. Basi kweli Chibu akamfikisha jamaa kwenye ofisi yake iliyopo Kariakoo. Jamaa anauzaga cover za simu, protector, screen protector na kadhalika. Haya sasa nipange mzee baba. Sikiliza sasa mzee. Unajua kuna siku moja hivi nimekusikiliza unaongea Kiingereza vizuri kimenyooka balaa. Ile siku nilikuwa naongea na mzungu fulani hivi mshikaji wangu yuko nje huko. Sasa mimi nakupa mchongo mwanangu. Kuna mzungu nimempata Tinder. Tinder huu mtandao na ujua mimi au? Huo huo mzee wangu. Sasa mimi kingine sijui Kiingereza mwanangu. Na nilikuwa na chat naye kwa kutumia app ya kutafsiri maneno. Sasa mwanangu mzungu kanielewa ile noma. Hivi ninavyokuambia nimesha chat naye na ametoka Zenji. Ninavyokuambia ameshafika Dar na yuko hoteli moja hapo Sinza na ananisubiria tokea jana. Alafu kingine mimi nimeoa mwanangu. Sasa siwezi kuwa naye kwa uhuru kama anavyotaka. Kweli mwanangu. Kwa hiyo babu, mimi nataka uishi naye babu. Wewe umboe, halafu mzungu sio mnyonge ujue. Huwezi kuamini hata michongo yangu mingine midogo midogo kanifanikishia yeye. Wewe ishi naye halafu mimi utanikumbuka tu hata kwa kidogo mwanangu, au sio? Nige namba wajina, nige namba. Alisema Chibu, maana na yule jamaa anaitwa Nasibu pia.
Andika mwanangu, andika alafu mcheki WhatsApp. Wewe najua tu utajieleza vipi ili umpate. Ah, nilivyo na njaa huyu niachie mwanangu, ifike hata jioni nitakuwa naye Sinza na kula bata mwanangu. Sema usinisahau bwana Wajina. Limeisha hilo kaka. Chibu aliwasha boda yake akaanza safari ya kurudi kijiweni, na hapo akilini mwake alikuwa akimwaza tu kuhusiana na yule mzungu. Hakuwa mtu mzima sana yule mzungu kama wazungu wengine, hapana. Alikuwa ni mrembo na bado analipa chombo kweli kweli aisee. Yaani huyo akija kudadadeki atasimulia tu magoli. Nitamweka ile staili kuntu. Yaani kama anakojoa huko anatetemeka kama mayele. Kijana wetu aliwaza ujinga tu aisee. Basi alifika akamkuta Mwaisa hayuko, akajiongeza tu akajua atakuwa amepeleka abiria. Basi akajiunga bando akaanza kujitambulisha kama yeye ndio Nasibu. Yaani akajiunga bando na kuanza kuchati na yule mzungu na kuanza kujitambulisha vyema sasa katika WhatsApp. Mzungu naye sijui alikuwa na upwiru sana hata kuuliza mambo mengi aise. Na kusubiri hapa Mambo Hotel chumba namba 5. Na unajua tuna safari ya kwenda Serengeti kesho eh? Nakuja sasa hivi. Chibu alijibu ile message kisha akamrudia Wajina wake akamuuliza kama walikuwa na mipango ya kwenda Serengeti. Ndio mzee, hiyo safari ipo amekwambia? Ndio, yani hapa ndio nataka niende. Sema kama kuna vitu vingine mlivyovipanga niambie mapema nijue kabisa. Poa poa mwanangu, nakutumia message zetu tulizochat Tinder upate angalau hata mwangaza. Basi kweli Wajina akatuma zile message kisha kijana akaanza kupitia kama yuko darasani. Akaanza kuvaa husika sasa kama wanasibu yule kwa yeye. Akaona kumbe jamaa hadi jina alidanganya akasema anaitwa Davis. Mwanangu, ungekuwa makini zamani kusoma shuleni kama unavyosoma hizo message, sasa hivi ungekuwa mbali sana ise. Alikuwa Maisa mtumbadi. Unazingua mzee ujue. Hebu acha zako. Mimi naenda zangu Sinza kubaba bike, nimepata mzungu ujue. Wewe. Wewe jamaa, oya, oya Chibu. Baadaye bwana. Wewe umepata mzungu au kizunguzungu? Utajua mwenyewe huko. Kijana alitoka mkuku mkuku na boda yake kuwa ipenzi la mzungu. Na akafika kweli Mambo Hotel, akapaki boda yake na kumkabidhi mlinzi kisha akazama ndani. Chumba namba 5 ndicho alichoambiwa na mzungu. Kaka, kaka, aliitwa na mdada wa mapokezi. Vipi? Mapokezi ni hapa. Mimi na mtu naenda kumuona chumba namba 5. Njoo usaini hapa kaka, ndio utaratibu hapa. Hakuwa na namna yote ile. Basi alichukua kalamu, badala ya kuandika Davis na akajikuta anaandika Nasibu. Akakuna kichwa na muda yule dada anamwangalia. Ni kama alikuwa akiujua ugeni wa mteja wa chumba namba 5 jina lake ni nani. Kijana akajiongeza kwa mbele yake akaandika Davis. Basi yule dada akashusha pumzi ndefu. Pitia hapo mlango wa pili kushoto utaona chumba namba 5. Sawa. Kweli Chibu akafuata hatua alizoelekezwa na akakunja kushoto akaanza kuhesabu chumba cha kwanza hadi cha 5. Akasimama hapo. Akainua mkono wake akagonga. Mlango ukafunguliwa. Davis. Yes, ni mimi. Wow. Kijana alikumbatiwa akavutiwa ndani. Mzungu tayari alikuwa amechangamka na kinywaji. Chupa ya whisky ilikuwa juu ya meza ikiwa nusu. I miss you. I miss you too baby. Kijana akabaniwa ukutani na kupewa denda la nguvu mno. Na hajakaa sawa, mzungu akapenyeza mkono wake na kumshika mzee kipara aliyesimama tayari kumtafuta demu wa kizungu kwa mara ya kwanza. Mzungu alikuwa moto balaa. Akamshika Chibu na kumtupia kitandani. Akamvulisha suruali yake na kuitupilia kule. Mashine ikabaki na ile ya juu juu. Mzungu akachukua glasi ya waini akanywa ikabaki nusu. Kisha ile nusu iliyobaki akamwagia kifuani ikawa inatiririka hadi kwenye mshedede. Ghafla akapigwa kofi zito sana. Kushtuka na kutana na mama yake wa kambo, kasimama anamtazama huku kashika kiuno. Kijana aliangaza huku na kule, lakini wala hakumwona yule mzungu. Mbele yake alisimama mtu anayemchukia kuliko wote duniani. Hebu amka uko nalala mpaka sasa hivi, una raha gani wewe? Baba zima ovyo, kazi kumnyonya mume wangu tu. Hebu amka ukaoshe vyombo huko. Na ole wako usipike chai, mimi naenda kwenye vikoba. Basi mama kambo aliondoka, kijana akajiangalia, alikuwa ameloana. Ina maana kumbe ni mama yake huyo wa kambo alikuwa amemwagia maji na sio pombe aliyoiota kwenye ndoto. Ndoto zingine zinatia hasira kwa baba Beki. Huyu Naye singesubiri hata nimle mzungu bwana ndotoni. Kijana alilaumu vibaya sana. Alikaa kitako anamuwaza mama yake wa kambo. Ni mwanamke ambaye tangu amjue basi maisha yake na dada yake yakaanza kuwa magumu sana. Na kibaya zaidi baba yao hajali kitu na hawasikilizi kwa lolote lile. Ni mama yake huyo wa kambo ndiye amesababisha dada yake Johari aondoke pale nyumbani na kwenda kuanzisha maisha yake anapopajua yeye. Ni huyo huyo mama wa kambo ndiye amesababisha yeye asome kwa tabu sana chuoni. Amemaliza chuo kwa tabu sana, kwa jasho, chozi na damu aise. Ndoto ilimuumiza kwa sababu aliyamuona marehemu mama yake ndotoni. Alikumbuka upendo wa mama yake mzazi enzi za uhai wake, jinsi baba yao alivyowapenda kabla ya kifo cha mama yao. Maisha haya. Alisema ile kauli, akainuka na kutoka chumbani, akaingia jikoni na kukuta vyombo kama vyote vile. Kijana akasikitika sana. Yaani mimi leo nimegeuka kuwa mfanyakazi wa ndani nyumba ya baba yangu mimi kweli? Tofauti na siku nyingine zote, siku ile kijana Chibu alijisikia vibaya sana. Alisimama jikoni akaviangalia vile vyombo kwa muda. Tatizo haikuwa kuosha vyombo tu. Tatizo ni mdomo mchafu wa mama yake wa kambo. Anamsema kama mtoto mdogo na kumtukana ile hali yeye sasa ni mtu mzima kabisa. Babake ndio hata hajali kwa lolote. Kwanza baba yake angeweza hata kumsaidia kupata kazi, maana anajuana na watu wengi tu. Ila ndio hivyo, akili ishatekwa na huyo mkewe mpya aliyemuoa mara baada ya kifo cha mama yao. Kwa hiyo mimi ndo nimegeuka houseboy. Sasa leo sioshi hayo mavyombo yote hayo na tuone utafanyaje, alisema Chibu, kisha akaingia chumbani kwake. Kingine kilichomuuma ni kuwa yeye pale nyumbani ni kama ameshatolewa kabisa katika ratiba ya msosi. Siku anazokula nyumbani ni chache mno. Yaani wale wao nioshe mimi? Upuuzi huu. Kijana alipandisha mori akachukua simu yake na kumpigia dada yake Joha ambaye alishatokaga pale nyumbani mara baada ya kufukuzwa na mzee wao. Hiyo ni mara baada ya kumdunda mama yake wa kambo. Sister, vipi dogo, kwema? Hata sio kwema sister, yani ushubwada tu huku. Usiniambie ni huyo mwanamke tena. Sister, mimi naondoka bwana hapa. Siwezi, nitakuja kumpiga zaidi ya ulivyompiga ujue. Au atakuja kuniwekea sumu mimi nife. Maana jicho lote lipo kwenye mali tu. Chibu, kuna nini tena jamani? Sikaja kunimwagia maji asubuhi asubuhi eti nikaoshe vyombo na vibao juu. Na unajua hata mimi chakula hapa sili home. Sipewi. Sasa mimi nitakuja kumuumiza huyu mama, bora niondoke zangu tu mtaani. Sasa unaenda wapi mdogo wangu? Aliuliza Joe akionyeshwa kuumizwa sana na matendo ya mama yao wa kambo. Sasa mimi nitajua huko huko. Siwezi mimi kukaa hapa. Na nimemuota mama yangu leo. Nimeumia sana. Roho yangu ina na kuweza kuongea tena. Hapo akashindwa kujizuia, akaanza kulia kwa uchungu sana. Sasa mbona unalia Nasibu? Hebu acha basi bana. Joa naye alishindwa kujizuia, akaanza kulia hadi akakata simu. Sijui ilikuwaje bana. Mara mlango akafunguliwa, akaingia mama wa kambo akiwa akakunja sura balaa. Sijui hata ilikuwaje, akarudi ghafla namna ile. Akaanza kuingia bila kugonga hata hodi, na ndio tabia yake hiyo. Alishawahi hadi kumkuta Chibu yuko uchi kabisa kwa tabia zake hizo. Wewe, kwa hiyo umerudi kulala unajeuri eh? Umekuwa eh? Unajiona mwamba sasa eh? Amka ukaoshe vyombo Nasibu, amka ukaoshe vyombo hapo. Alifoka na muda huo simu ya dada yake ikawa inaita. Akaipokea maksudi ili na yeye asikie. Wewe, unisikie? Kuota videvu vyako basi unajiona mwamba. Unaona kama unaweza kunifanya hadi mimi kama unavyofanya videvu vyako vya mtaani huko eh? Nasibu, nitakuwa mimi mwenyewe. Na kama unawaza huo urithi hapa upati kitu. Mwanangu ndio mrithi, mbwa mkubwa wewe. Kaoshe vyombo mpumbavu wewe. Unaleta sura nzuri hapa. Utaolewa mwanaume mzima ovyo, watakuoa na kuambia shoga mkubwa wewe. Au wameshaanza kukuweka nini? Mwanaume umejilegeza ovyo. Na ukiondoka bila kuosha vyombo hapo usirudi hapa ndani kwangu. Na vile ukilala kama umekufa na kuja na kuua usingizini. Aliongea hayo yote na muda huo wote Nasibu alikuwa kimya, ameinama chini, anamwaga machozi chini. Mikono yake alikuwa ameikunja ngumi, anatetemeka sana. Hata yeye hakujua ni busara au ni malaika alimzuia kufanya jambo lolote baya zaidi kwa mama yake huyo kichefuchefu. Mama huyo wa kambo mara baada ya kuropoka maneno yao yote akaondoka na kubamiza mlango kwa nguvu sana.
Hapo kijana akachukua simu yake na kuiweka sikioni. Mdogo wangu. Na mdada. Aliongea huku akiwa na jazba na uchungu mwingi sana moyoni mwake. Subiri nitakupigia baba yangu, sawa? Nakupigia kaka yangu. Nakupigia. Oh my God. Dada yake alikuwa na uchungu mwingi sana. Roho ilimuuma mno. Maneno aliyosikia yalikuwa makali sana. Alishindwa kujizuia akaanza kulia pia. Joa, vipi tena shoga yangu? Aliuliza Aziza kwa upole. Ni mama. Jamani nyie, huyo mama jamani. Haya kafanyaje tena? Kamtukana mdogo wangu matusi makubwa sana. Amemuita shoga na anasema atamuua. Mungu wangu, nipe uvumilivu. Hajakafumua kweli? Hapana. Nifanyaje Aziza, mimi sielewi, atamuua kweli mdogo wangu. Mimi nina wazo. Wazo gani? Simu yake iliita, alikuwa ni dada yake, akaipokea na kuiweka sikioni. Hapo moyo wake unamuuma balaa. Mdogo wangu, wewe ni mwanaume. Mimi binafsi nisingeweza kuvumilia maneno makali vile. Umeonyesha kwa nini umezaliwa mwanaume na mimi nimezaliwa mwanamke. Wewe ni mwanaume wa shoka kaka yangu. Naomba unapoondoka hapo chukua kila kilicho chako, hifadhi sehemu salama. Kuna shoga yangu anatoka huku Zanzibar na kuja huko Dar es Salaam. Ninampa funguo ya chumba changu. Nenda kakae hapo mdogo wangu. Maana mimi huko sio kurudi leo wala kesho. Na nilikuwa nafikiria sana kukirudisha chumba hiko maana sikai na nalipia kodi bure. Sema atakupa funguo na utaishi hapo huko, tunaangalia utaratibu mwingine mdogo wangu, sawa? Anafika saa ngapi sister? Yaani bora nikakae huko. Nimevumilia mengi sana. Naelewa mdogo wangu, hata una haja kunisimulia kitabu nilichokisoma baba yangu. Na huyo mzee huyo fala sana. Sijui amerogwa. Watajua wenyewe bana. Japo alikuwa na uchungu moyoni, lakini kupata sehemu ya kukaa kulimfanya atabasamu kidogo. Bila kupepesa macho akaanza kukusanya kila kilicho chake. Alibeba kila kitu. Alichukua picha ya mama yake ambayo ilikuwa sebuleni kabla hajaingia mama mpya mjengoni. Alikusanya kila kitu chake akatia kwenye mabegi yake mawili makubwa. Baada ya hapo alikaa kitandani akatokwa na machozi mengi mno. Bado hakuamini anaondoka nyumbani kwao kwenye nyumba baba yake kwa sababu ya gubu la mama yake wa kambo. Alipiga moyo konde akatoka na begi moja mgongoni, moja mkononi. Muda huo mama wa kambo alikuwa sebuleni kakaa kashaagiza miogo yake na Pepsi yake baridi sana na piga bila hata kuona aibu wala nini. Kwa hiyo unaona unaondoka, unaenda kujiuza kama anavyojiuza dada yako huko Zanzibar. Lile neno kujiuza lilimuuma mno kijana wetu. Akasimama. Sio kwamba dada yake anajiuza huko Zanzibar, hapana. Dada yake anafanya kazi hotelini na sio kama anavyodhani huyo mama wa kambo. Unasimama unataka kunipiga? Aya, njoo unipige basi. Njoo bangsa wetu unipige. Njoo niguse ufie jela mbwa mkubwa wewe. Maneno yale leo kwa akitoa mama wa kambo yalimuumiza sana bwana Chibu. Chibu akafunika macho yake kwa nguvu na kuvuta mabegi yake hadi kufikia mlangoni, akafungua ili asepe zake. Na nakwambia ukitoa mguu wako hapo usirudi hapa. Nisikuone tena hapa, unasikia mpuzi wewe? Siku ukiona mguu wangu hapa jua nimekuja kwenye msiba baba yangu au msiba mume wako uliomloga. Unamtabiria nani sasa kufa mbwa wewe? Na utakufa wewe mwenyewe, unaenda kuibia watu huko. Na nakwambia watakuchoma moto mwaka huu hauishi. Sawa, wewe baki salama na Mungu awalinde. Inshallah tatulinda. Kijana wetu Chibu hatimaye akashinda tena ile vita, wala hata kumgusa huyo mama. Akaondoka zake na kuchukua usafiri hadi kwa mshikaji wake vetenari. Ila amefika tu akakuta mlango umefungwa. Akampigia mwanae huyo kuita Side na hata simu yake haikuwa hewani. Chibu akachoka sana na akakaa kibarazani na mabegi yake. Chibu, mbona uko nje? Alikuwa ni mdada jirani na Side. Nawa, sijamkuta mwana. Sijui amesepea wapi na simu yake haipatikani. Hakukwambia kwani? Side kaenda mkoani usiku wa leo. Mbona hakuniambia alafu nilikuwa naye jana tu. Ni dharura alipata, mamake anaumwa. Sikujua hata. Ndio hivyo eti. Vipi na mabegi sasa Chibu? Wewe acha tu.
Shida. Chibu ilibidi amsimulie Hawa kilichomtokea, akamsimulia kila kitu kilichotokea na jinsi alivyovumilia vita vya mama huyo wa kufikia. Ila sisi wanawake jamani, kuna muda tunajichumiaga dhambi za bure ambazo hata shetani akikaa peke yake huaga anatuwazia sana ujue. Ndio hivyo Hawa. Basi njoo uyaweke mabegi yako kwangu. Kwani na huyo mwenye funguo anakuja saa ngapi? Sijajua ila nahisi jioni. Basi usijali, wewe yaweke kwangu hayo mabegi. Na akija utakuja kuyachukua, na asipokuja utakuja kulala kwangu, mimi nitalala kwa shoga yangu. Sawa, asante sana Hawa. Kijana aliinuka akabeba mabegi yake hadi chumbani kwa Hawa, akapaki vizuri, lakini kabla hajatoka tu simu yake ikaita, na ilikuwa ni baba yake. Pokea tu au ifi nini? Aliuliza Hawa, maana huwa anamkubali sana kijana na alishamuonesha mara kibao kuwa anautaka. Hamna, ni mshua. Do, au ushachongewa huko? Nahisi. Pokea tumsikie. We mpuzi, hivi ni mwanangu kweli au nimesingiziwa? Hivi unawezaje kumtukana mama yako matusi yote ya nguoni hivyo? Mzee, lakini mimi sijamtupumbavu sana wewe. Kwa hiyo unataka kusema mke wangu muongo? Akusingizia kwamba anataka nini kutoka kwako? Haya, kwa hiyo umeona haitoshi, umeamua kumpiga na vibao. Mimi? Vibao? Mzee, mbona sielewi? Utaelewa ukiwa selo na nakuweka ndani mpuzi wewe. Unaletea unioko mtaani mimi? Pumbavu kabisa wewe. Una tofauti na mama yako mpumbavu kama wewe. Mzee, nakuomba usimtukanie mama yangu please. Hapo kijana wetu alishindwa kuvumilia. Kwa hiyo utafanyaje sasa? Unajidanganya na hizo chuma unazobeba kwamba utanipiga au? Naomba unitukane mimi lakini sio mama yangu aise. Nitakuvunjia heshima sasa hivi. Unasemaje wewe mshenzi wa tabia? Unaletea uhuni wako mimi eh? Kwani mama yako si alikuwa mshenzi tu kama washenzi wengine? We mzee fa. Hapo hakumalizia, Hawa akaikwapua simu yake na kaikata. Na muda huo Chibu akakaa kwenye sofa na hema kwa nguvu mno. Chibu, usimtukane wewe, bado ni mshua wako tu, alisema Hawa. Na muda huo kweli Chibu akakubali haikuwa sawa kumtukana babake mzazi. Alitulia kimya kwa dakika kadhaa. Hawa akamimina maji kwenye glasi na kumpatia. Naomba unywe maji kwanza, alafu vuta pumzi ndefu utakuwa sawa, alisema Hawa. Kijana kayanywa kweli yale maji na kushusha pumzi ndefu akawa sawa, hasira zikapungua. Asante Hawa, alisema Chibu, na muda huo anamtazama Hawa aliyekuwa pembeni yake tu. Ni kama wote walichotwa na hisia kali sana. Hawa alisogeza lipsi zake taratibu zikakuzana na za Chibu. Ilikuwa ni lazima mshukuru Hawa kwa kumpokonya simu yake, maana alikuwa anataka kumporomoshea matusi ya nguoni kabisa baba yake mzazi. Kitendo cha mshua kumtukana marehemu ambaye ameshajipumzikia na mambo ya dunia kilimuuma sana. Hawa na Chibu walitazamana usoni kabla ya kuruhusu ndimi zao kukutana. Hisia zilikuwa juu sana haswa kwa Hawa. Binti akaushika mkono wa Chibu na kuupeleka kwenye chuchu yake ya kushoto. Hapo Chibu ndo akashtuka na kusimama ghafla. Chibu jamani. No, Hawa siko sawa. Nitakuja basi baadaye kuchukua mabegi yangu, acha niingie kijiweni kwanza, alisema huku anatoka, lakini Hawa akamshika mkono. Chibu, lakini ndo nini sasa jamani? Kwani Sida hajakwambiaga tu? Hawa, mimi siko sawa bana. Nipo nakuomba acha haya mambo kwanza yapite. Kwa hiyo unajuaga nakupenda, lakini najua Hawa. Chibu aliondoka na kumwacha Hawa akiwa amesimama na mtazama hadi anaishia. Anajua kila kitu kuhusiana na Hawa, maana Side mshikaji wake alishamwambiaga mara kadhaa kuwa Hawa anamkubali kinoma sana. Jamani ukaka mimi, jamani, alisema Hawa asiamini kama amepata denda la crush wake huyo wa muda mrefu sana. So far so good. Itafika tu siku moja atakuwa na mimi, alisema Hawa, na muda huo anajiandaa kwenda zake kwenye banda lake la M-Pesa. Sio Hawa tu, kijana Chibu ni crush wa mabinti wengi sana pale mtaani. Muonekano wake uliovutia warembo wengi sana. Huwa akiangalia picha mama yake anajiona yeye kabisa. Yeye pamoja na dada yake wamejaliwa sura nzuri sana sana. Urefu wake wa mwili wake ulivyokaa kimazoezi vilizidi kuongeza mateso kwa wadada wengi sana, lakini wala hakuwa mtu wa kuwatafuna mabinti sana. Hapana. Kijana aliendelea kujitunza japo akizidiwa anadonoa, anatulia, akili yake iwe sawa. Akiwa zake kijiweni, mara Mwaisa anakuja na boda yake. Huyu naye ni mshikaji wake sana.
Ni wanaye wa kitaa ambao wao hawana elimu kama yeye, lakini wanaforce mtaani kwa kuwasafirisha watu na boda zao. Oya, yani wewe jamaa ndo unafika sasa hivi kijiweni? Hamna mzee baba, nasikia Sidi amesafiri. Ndio, na ameniachia boda yake nikupe force kidogo na wewe. Da, afadhali mwanangu, chuma iko wapi sasa? Iko kwangu, twende kaichukue. Da, Sidi ametisha sana mzee. Basi Chibu alidandia boda paka kwa Mwaisa, akawasha boda. Mwaisa alimpa na mtaji wa lita 2 za mafuta kabisa ili aanze kazi. Da, mwanangu umetisha sana mwanangu. Nyewe watu mna maana kubwa sana kwangu. Ila mwanangu naona kama uko sawa. Da, wewe acha tu mwanangu. Life linashangaza sana ili. Kwa nini unasema hivyo? Mwanangu, ishi na watu vizuri. Siku hizi kwenye ulimwengu unaweza kusaidiwa na watu baki tu kabisa yani. Ndugu zako wakawa hawana msaada wote na wewe. Chibu alimsimulia Mwaisa kila kitu. Jamaa na yeye akasema kama singeoa angemchukua tu waishi wote kwake wakati anajitafuta. Na kwa Side hawezi kukaa naye kwa sababu mwana ni mtu wa mademu wengi sana. Side ni kiwembe hatari. Chibu akashukuru sana kwa yote, kwa jinsi washikaji zake wanamuunga mkono kwenye haso zake. Ni wao ndio huwa wanamchangia nauli hata za kwenda kutafuta ajira kadhaa. Ni wanayo wa kweli kabisa. Kuna wakati alifiri ada mzee wake hakutaka kumlipia kabisa, lakini wana walifosi mpaka mshikaji wao akaenda kusoma tena. Wakati ambao mama yake wa kambo amemtoa kwenye ratiba ya msosi, wala hakuteseka. Na ukifika tu wakati wa msosi, Mwaisa anamchukua wanaenda kula kwake. Na mke wake Mwaisa, yani mke wake na Mwaisa alishajua, kwa hiyo alikuwa anapika na share yake kabisa. Na siku nyingine Sidi anamchukua wanaenda kula hotelini kabisa. Kwa hiyo ni wana kabisa, wana wa damu, ni wanaye wa damu kabisa. Mwanangu wewe ingia rodi kusanya kusanya tu mwanangu, au utateseka na si tupo. Nashukuru sana mwanangu, kuja nikaokote na mimi. Basi kijana wetu akapita sheli akajaza wesa akaingia kijiweni. Taratibu akaanza kuokota abiria mmoja baada ya mmoja, huku anasubiri simu ya dada yake akachukua funguo. Uko makini sana barabarani kijana. Nimependa sana uendeshaji wako. Hebu nige namba yako utakuwa unanibeba. Oh, asante sana bosi wangu. Hebu andika hapo. Ilikuwa ni siku nzuri sana kwake. Siku hiyo tayari akapata wateja watatu wa kuwabeba kila siku. Jioni kwenye mida ya saa 12 hivi ndio Sima akapiga simu. Huyu ni shoga yake na Joha, dada yake na Chibu. Wanafanya kazi wote kwenye hoteli ya kitalii huko Zanzibar. Hello mchumba, uko wapi? Alisema Sima, na muda huo Chibu anashangaa sana. Nipo Kariakoo sasa hivi. Nani mwenzangu? Wewe, mi Sima au nikumbuki? Tunaongeaga video call nikiwa na dada. Ah, basi nishakuelewa mwanangu, niambie. Ushafika? Ah, dakika kama 10 hivi nitakuwa hapo bandarini. Kwa hiyo tunafanyaje? Basi kwa kuwa mimi niko Kariakoo, acha nije nikusubiri hapo hapo bandarini. Aya handsome wangu. Kijana akabadilisha njia chapo akaingia posta kumsubiri Sima. Sio muda nao boti kafika. Simu ikaita akapokea. Sima akaelekeza alipo, kijana akafika na kumuona Sima. Kila mtu yani kama alikuwa anamshangaa mwenzake vile. Sima alikuwa ni mrembo chuma kweli kweli, pisi ya kwenda. Sima naye alishangaa sana jinsi Chibu alivyokuwa handsome, mrefu alafu mweusi fulani hivi. We, wote wakashangaana. Nini kilichoendelea? Tafadhali nikuombe sana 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 usikose sehemu ya pili ya simulizi hii. Tafadhali pia nikuombe usisahau kubonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuendelea kupata mwendelezo wa simulizi hii na zingine zote kutokea hapa katika YouTube channel yetu ya Story za Ibra. Jina langu naitwa Ibrahim Kalage. Tukutane katika sehemu ya pili.